إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فاتقوا الله عباد الله، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. عباد الله، يقول عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. ويقول جل وعلا: إن الذين قالوا ربنا الله فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وفي صحيح مسلم عن سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك. وفي حديث أبي أسامة غيرك قال: قل آمنت بالله ثم استقم. ويقول عليه الصلاة والسلام كما في حديث ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: استقيموا ولن تحصوا، واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة، ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. أخرجه ابن ماجه وصححه الألباني. أيها المؤمنون عباد الله، ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi chake Mtume, rehma na amani zimwendee, tunahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala lilawwalina wal akhirin. Yaqulu jalla wa ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ibadallah, falnattaqillaha azza wa jal, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislam, hakika katika mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ni alistiqamatu ala tauhid, alistiqamatu ala alislam, alistiqamatu ala shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ni kubaki katika istiqama, mtu kuwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia. Inna dina inda Allahi alislam, hii dini ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia, dini hii inatakikana tubaki katika istiqama na tubaki katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na tusikize makatazo yake jalla wa ala. Na hii ndiyo maana istiqama, na hadha maana taqwa, kwa sababu taqwa ni fi'lu al-awamir wajtinabu nawahi, ni kufata yale maamrisho na kukaa mbali na yale makatazo.
ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Ibadallah, katika hadithi ambayo tumetangulia kusoma, hadithi ya Sufyan bin Abdullah Thaqafi radhiyallahu anhu, alimuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, qul li fil islami qawlan, niambie ya Rasulullah, qaul ambaye kwamba maneno ambaye kwamba nitakuwa ni mwenye kufanya, na maneno haya nikiyafanya basi mimi nitabaki katika hali ambaye kwamba inamridhisha Jalla wa Ala. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa huwa alladhi u'tiya jawami'ul kalim, Mtume ambaye amepewa jawami'ul kalim anasema alayhi salatu wassalam, kalima ambaye kwamba haipiti laini moja, anasema alayhi salatu wassalam, qul amantu billah thumma istaqim. Ibadallah, al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ndio pale Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa na Jibril alayhi salatu wassalam, mal islam, akajibu alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Kisha akaulizwa al-iman, mal iman, na akataja arkanul iman as-sit, arkanul iman sit ambaye kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameitaja. Kwa hivyo huku kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ibadallah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akituambia kuhusu kuamini kwa Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, yaqulu jalla wa ala, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ibadallah, hii imani ambaye kwamba hao masahaba waliamini pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, hii imani ndio inatakikana ipatikane katika moyo wa kila Muislamu. Wa hunaka alhidaya ya ibadallah, yaqulu jalla wa ala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah. Ibadallah, yaqulu jalla wa ala, fa in amanu, wakiwa wataamini, bimithli ma amantum bihi, kama vile mulivyoamini, yani kama tukiamini kama vile walivyoamini masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye Allah anasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, na hakuna waumini wengine wakati ambaye ayati zinateremka isipokuwa ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ibadallah, akasema jalla wa ala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi, kama vile mulivyoamini, basi faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka, watakuwa katika siratullahi almustaqim, watakuwa katika al-amal ambaye kwamba al-ilmu wal-amal ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake alayhi salatu wassalam. Ibadallah, kwa hivyo hii imani haihitaji mtu kusema tu ya kuwa nimeamini, kwa sababu kuna wanafiki ambao kwamba walidai ya kuwa wameamini. Idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah, ma'a ta'kid, wanasema ya kuwa tunaamini ya kuwa wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah subhanahu wa ta'ala yuashuhudia ya kuwa wao ni waongo katika kudai imani, kudai kwao imani. Ibadallah, hii imani ambayo kwamba tunatakikana kuwa nayo, basi hii imani inazidi katika kama vile ilivyo katika aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ya kuwa al-iman indahum yazidu wa yanqus, imani huzidi na imani ikapungua. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hawana shaka katika imani yao, ni imani al-yaqini. Na Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya kuwa mu'min, wale waumini wa kisawasawa wanaposomewa idha tuliyat alaihim ayatuhu Zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Idhan, katika iman hii, imani ambayo kwamba Muislamu anakuwa nayo, basi imani hii wakati mwingine inaongezeka, inazidi, na wakati mwingine inapungua. Ndio maana mtu ana feel mwenyewe katika moyo wake. Wakati mwingine mtu akona hamasa ya kufanya ibada, anafanya bidii, si kuhudhuria tu katika salatul jamaa, bal anafanya hirs ayakuna fi safi alawwal, anafanya bidii awe katika safu ya kwanza. Wakati mwingine hata hana shughuli na saa zingine, bora tu muhimu ameswali. Wakati mwingine analeta adhkar baada sala, wakati mwingine ana haraka. Na kwa hivyo ni kitu ambaye kwamba Muislamu anapata katika moyo wake yeye mwenyewe ya kuwa al-imanu yazidu wa yanqus. Na hii ni aya nyingi ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja ya kuwa kama vile tulivyotaja hii aya ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza kuhusu Ashabul Kahf anasema jalla wa ala, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Idhan ibadallah, hii imani ambayo kwamba tunaamini inatakikana iambatane na imani ya hao masahaba. Ibadallah, tufanye bidii tuweze kujua, kwa sababu ili imani yako iwe kama imani ya masahaba lazima ujue masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, madha kanu ya'taqidun, ma kana imanuhum. Ujue ya kuwa walikuwa wanaamini nini, walikuwa wanaamini kitu gani na kitu gani ambaye kwamba inaenda na dhidi, yani inaenda kinyume na mafundisho yake alayhi salatu wassalam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam alistiqama, faqala jalla wa ala fastaqim kama umirt. Idhan hadha amrun min Allah jalla wa ala linabiyihi alayhi salatu wassalam, mtume alayhi salatu wassalam ambaye kwamba ni akmalul mu'minina imanan. Pamoja na hivyo anaambiwa alayhi salatu wassalam fastaqim kama umirt, kuwa na istiqama, fata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na ujiweke mbali na makatazo yake jalla wa ala, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fastaqim kama umirt. Ibadallah, na katika mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo tulitanguliza kusoma, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza bushra ambayo kwamba inawapata wale waumini inda almaut, kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, anasema ya kuwa innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao kwamba wamesema rabbuna Allah, mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakabaki katika istiqama, wakabaki katika maamrisho ya Allah na wakakaa mbali na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu an, inda almaut tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu, musiwe na hofu, alla takhafu wala tahzanu, alla takhafu, msiogope katika sehemu ambayo mnakoelekea, ya uko mbele mambo iko sawa, kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Wanaambiwa ya kuwa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu, wala pia musiwe na huzuni kwa yale ambayo kwamba mmeyoacha, yani min al-ahli wal aulad, musiwe na wasiwasi, Allah subhanahu wa ta'ala atawahifadhi. Alla takhafu wala tahzanu, hadhihi bisharat ibadallah. Na hii ni thamaratul istiqama ya ibadallah, hii ndiyo matunda ya kuwa mtu akibaki katika istiqama mpaka akifariki, basi Allah subhanahu wa ta'ala anawajalia ya kuwa hao malaika wanateremka na wakiwaambia ya kuwa alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Ibadallah, katika hadithi ambayo ilitangulia, hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam anaamrisha umma wake akiwaambia ya kuwa istaqimu walan tuhsu, yani kweni katika istiqama, lakini pamoja na hivyo hamutaweza kufanya istiqama kama vile anavyotaka Jalla wa Ala. Maana dhalik, lazima kutatokea naqs, lazima kutatokea upungufu. Naam, tutakuwa tunafanya yale ambayo Allah ametuamrisha, tutakataa, tutajiweka mbali na yale makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini lazima itaingia upungufu kwa sababu sisi ni wanadamu. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akasema walan tuhsu, hamutaweza fanya istiqama kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ya ibadallah, katika yale ambaye kwamba mambo ambaye kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ametaja hapa pamoja na istiqama, na kitu ambaye ni dalil ala istiqamati rajuli ibadallah, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah. Ibadallah, kwa hivyo katika istiqama, mtu idha istaqama katika dini yake, katika i'tiqadi yake, kwa sababu hii qalb kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alivyoeleza ya kuwa idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa huwa alqalb. Idhan ibadallah, ikiwa qalb itakuwa na istiqama, itakuwa imani yake ni imani ya kisawasawa, basi viungo pia vitakuwa ni yenye kufata. Na ndiyo katika min alistiqama ni adau alwajibat, adau alfaraid, watu kutekeleza ibada Allah alwajibat. Mtume alayhi salatu wassalam akasema ya kuwa katika yale mambo ambayo kwamba mtu anatakana kushikamana nayo katika istiqama ibadallah ni as-salah. Akasema wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah. Ibadallah, hii salah ambaye Mtume alayhi salatu wassalam ameitaja hapa katika hii hadithi, hii hadithi ameitaja katika hii siyaki ya istiqama. Na Mtume alayhi salatu wassalam wa huwa fi sakarati al-maut yaqul as-salata as-salata wama malakat aymanukum. Mtume alayhi salatu wassalam hii sala ambaye amesema wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah, akasema ya kuwa akiwa kwenye sakaratul maut anasema as-salata as-salata wama malakat aymanukum, yani iltazimu biha, tushikamane na hii sala. Na Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza hali ya kuwa yeye yuko katika sakaratul maut, na hii ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ya kuwa katika aya nyingine, baada ya kueleza wale watu wema, akasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Idhan ibadallah, hii ibada ya sala tujue ni ibada ambayo kwamba ni muhimu, na hii sala ndio inaonyesha istiqamatul abd baada tauhid, inaonyesha ya kuwa huyu abd, huyu mja ni mustaqim, ni mtu ambaye anafata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu ambaye kwamba ameshikamana na maamrisho yake jalla wa ala, ni mtu ambaye anakaa mbali na makatazo yake jalla wa ala. Ibadallah, Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza ya kuwa yoyote ambaye kwamba yuhafidhu ala salawati alkhams atakuja yauma alqiyama, ya kuwa hali ya kuwa yeye ako na nur wa burhan wa hujja, ya kuwa huyu mtu ana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ako na nur. Na ndiyo maana wanafiq wataona watu wakiwa kwenye nur, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u waraakum faltamisu nura. Hapa ndio nuru inatafutwa ibadallah, wassalatu nur wasadaqatu burhan, kama qala alayhi salatu wassalam. Idhan ibadallah, kama hujatafuta nuru hapa duniani, Basi ujue huko mbele ni giza, kwa sababu kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam ya kuwa awalu ma yuhasabu anhu alabdu yawma alqiyamati salah, kitu cha kwanza mwanadamu kuhesabiwa basi ni sala. Kama hii sala itakuwa sawa, yale mengine yote yanafata yatakuwa sawa, na kama sala itakuwa imeharibika, basi hakuna kitu baada yake. Na Mtume alayhi salatu wassalam akataja ya kuwa alfarq baina almu'min baina almuslimi walkafiri ni as-salah. Akasema alahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar au ashrak au kama qala alayhi salatu wassalam. Idhan ibadallah, turudi katika istiqama ibadallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakawa na istiqama, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa na huzuni. Yani kule akhira wanakoenda, wala wale ambao kwamba wamewacha hapa duniani, yote hayo mambo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwatengenezea. Kwa hivyo ibadallah, alistiqama ni jambo ambalo kwamba ni muhimu, kwa sababu hii ndiyo jambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ufikiwe na mauti. Na hiyo ndiyo maana alistiqama, uwe unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hatta idha adrakaka almaut, mpaka ukifikiwa na maut, wa anta ala halin mustaqim, na wewe uko katika hali ambayo kwamba inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, na ndiyo maana katika kila siku unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na wa min a'zam, na jambo ambalo kwamba ni muhimu Muislamu kushikamana nayo, liyakuna mustaqiman ala dinihi, addua ya ibadallah, ni kuwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa dua ambaye ni min ahami al-ad'iyati ya ibadallah ni qauluhu jalla wa ala, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyo sawa, njia ambayo kwamba ni mustaqim. Ihdina sirata almustaqim, na utuepushe na hizi njia mbili, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Hizi njia mbili ambaye kwamba inatakikana mtu awe ni mwenye kukaa mbali nayo. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, yaqulu khatta khututan, khatta khattan na khutut akaweka, yani lines na khat moja ambaye ni mustaqim, akasema hadha sabilullah, hii ndiyo njia almustaqim, hii ndiyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi subul, na hizi ni vijinjia zingine zitakutoa katika siratullahi almustaqim. Kisha faqaraa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Idhan ibadallah, anasema jalla wa ala, wa anna hadha sirati mustaqiman, ya kuwa hii ndiyo njia yangu ambaye kwamba iko mustaqim, haiendi yamnatan wala yasra, haiendi kulia wala kushoto. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, basi mufate hii njia, wala tattabi'u subul, wala musifate vijinjia zingine. Wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Idhan ibadallah, ikiwa kutakuwa na mgawanyiko, utafata njia hii na mwingine akafata njia nyingine, mwingine akafata njia nyingine, basi fatafarraqa bikum an sabili, mutakuwa la shak ya kuwa mutakuwa ni wenye watu watakuwa ni wenye kugawanyika na watakuwa ni wenye kukhalif qauluhu jalla wa ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu. Kwa hivyo hii ndiyo maana kaulihi jalla wa ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili.
أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ثم صلوا وسلموا على الرسول المصطفى والنبي المجتبى كما أمركم الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.